Harufu, harufu, wala harufu.
Shemeji, vipi tena ndo unaondoka kati sisi tunapika jamani?
Hakuna.
Hamna, siondoki.
Ashindwe.
Nimekuja kuingiza viatu hapa.
Umezamiria? Subiri kwanza, umezamiria kweli? Ugali mdogo.
Shalom alaikum ndugu zangu wa Kiislamu. Nawatakia Christmas mbaraka ndugu zangu wa Kiislamu. Tusherekee kwa utulivu na kwa busara kabisa. Tunywe pombe kupita kiasi ili tushindwe kurudi nyumbani.
Christmas Mubarak.
Ah, Christmas mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sheana. Sheana, unatoka wapi huko wakati huku sio kwako mamkubwa ujikwai?
Ah, si unajua tena leo kwa nimetoka kwenye misa.
Leo mtoto kazaliwa.
Ndio amefufuka. Amefufuka.
Amezaliwa hajafufuka, si Emmanuel leo kazaliwa au jikwai?
Akazaliwa. Kweli kabisa bwana, ndo tumeshamaliza maliza.
Kwanza kabla yote, kabla sijasahau, Christmas Mubarak.
Ah, Christmas mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sasa mbona umefika mbali tena kati nikitoka Christmas Mubarak ndio nilikuwa nafuata nikombe sampa.
Sasa si nikwambia ukiona kimya ujue sina tena.
Sasa naonaje kimya na unaongea?
Huku nyumbani huku mimi nimeacha wametengeneza wanatwanga makopa.
Makopa yale ya I love you.
Ah, yale ya miogo yale ya muogo uliokaushwa juani yale. Ukitwanga si unapata ugali wa muogo.
Mazito, nikajua makopa I love you siku hizi yanapikwa.
Ah, hakuna.
Wewe nini ugali wa muogo? Ugali wa muogo leo Krismasi.
Ugali wa muogo upate na tembele. Ah, mashallah ni vizuri kabisa.
Hebu tuache bwana yote tusizunguke zunguke sana. Niige Krismasi yangu mubaraka.
Hakuna.
Christmas mfaidhina, ukiona kimya ujue sina. Kwani hujanielewa hapo?
Ya nini dume suruali mamkubwa, ili dume suruali.
Haya, haya, kama mie dume suruali sasa unataka wanaume mashuka, unaweza Masai we? Hujasikia? Niache mimi niende.
Sheana. Sheana, unatoka wapi huko wakati huku sio kwako mamkubwa ujikwai?
Ah, si unajua tena leo kwa nimetoka kwenye misa.
Leo mtoto kazaliwa.
Ndio amefufuka. Amefufuka.
Amezaliwa hajafufuka, si Emmanuel leo kazaliwa au jikwai?
Akazaliwa. Kweli kabisa bwana, ndo tumeshamaliza maliza.
Kwanza kabla yote, kabla sijasahau, Christmas Mubarak.
Ah, Christmas mfaizina bwana. Ukiona kimya ujue sina.
Sasa mbona umefika mbali tena kati nikitoka Christmas Mubarak ndio nilikuwa nafuata nikombe sampa.
Sasa si nikwambia ukiona kimya ujue sina tena.
Sasa naonaje kimya na unaongea?
Huku nyumbani huku mimi nimeacha wametengeneza wanatwanga makopa.
Makopa yale ya I love you.
Ah, yale ya miogo yale ya muogo uliokaushwa juani yale. Ukitwanga si unapata ugali wa muogo.
Mazito, nikajua makopa I love you siku hizi yanapikwa.
Ah, hakuna.
Wewe nini ugali wa muogo? Ugali wa muogo leo Krismasi.
Ugali wa muogo upate na tembele. Ah, mashallah ni vizuri kabisa.
Hebu tuache bwana yote tusizunguke zunguke sana. Niige Krismasi yangu mubaraka.
Hakuna.
Christmas mfaidhina, ukiona kimya ujue sina. Kwani hujanielewa hapo?
Ya nini dume suruali mamkubwa, ili dume suruali.
Haya, haya, kama mie dume suruali sasa unataka wanaume mashuka, unaweza Masai we? Hujasikia? Niache mimi niende.
Hey baby, ongea haraka haraka ili bwana lishaondoka. Limeenda shamba mamkubwa. Tuongea haraka haraka maana linarudi kama umeme hautabiriki mamkubwa. Ninavyokuambia simpendi, nataka nimwekee sumu kwenye chai ili nimuue afe. Bora life likishakufa, mimi na wewe tunabaki kwenye ile nyumba afu wewe. Yaani ninavyokupenda Lazizi, niko tayari kufa, niko tayari nikifa nizikwe na picha yako. Nani? Shoga yangu nani Vikoba Mwajuma. Nakuletea sasa hivi la mchezo.
We. Unataka upeleke hela mchezo huko ukachezewe kabisa.
Naongea na simu.
Unaongea na simu? Kata simu yako basi kwanza tuyamalize. Nitakudondosha fenesi la kichwa. Yaani mie nikienda shamba kumbe waongea na bwana.
Umerudi?
Huo shangilia sasa. Kwa hiyo mimi nikienda shamba Kwa hiyo ongea na bwanazo.
Nimeongea na bwana gani mie? Mimi nina bwana yaani ukitoa wewe na bwana wangu mwingine Yesu peke yake.
Sasa kuanzia leo utakusanya vilago vyako uondoke.
Ah, mimi nilikuja na nguo sijaja na vilago. Siwezi nikaondoka.
Basi.
Yaani nimekuja na nguo niondoke na vilago? Ah, we! Bado kabisa mamkuu.
Unasemaje wewe?
Nimekuja na vitu kwa hivi ninavyokuambia hapo na niambia eti oh, kusanya vilago vyako. Wewe vilago unavijua? Kwanza picha linaanza mimi ndo ninakulisha humu ndani. Lile shamba kule chini unaenda kulisimamia la nani? Vipi wewe? Na kuweka ndani alafu nataka kuleta kimdomo mdomo, ha unasemaje? Ha nisiongee naye tusile. Nisiongee naye tusile.
Kuna bwana, nilikuwa mimi nakutania tu na wewe
Aya, ongea na mme mwenzio, msalimie.
ulikuwa.
Msalimie, subiri kwanza. Baby.
Ashindwe.
Liko hapa. Kayayuka. Una bahati mshenzi. Na nakwambiaje? Kama unanisikia popote hapo ulipo, wewe ndio utakusanya vilago vyako uondoke. Shenzi mwili mzima.
Jinsi ya kupendwa na singomaza. Jinsi ya kupendwa na singomaza, hii ndo mbinu ya kupendwa na singomaza. Sikiliza mshenzi wewe. Yaani acha kupenda mwanawe akupende wewe. Wewe mpuuze.
Hey baby. Ongea haraka haraka ili bwana lishaondoka. Limeenda shamba mamkubwa. Tuongea haraka haraka maana linarudi kama umeme hautabiriki mamkubwa. Ninavyokuambia simpendi, nataka nimwekee sumu kwenye chai ili nimuue afe. Bora life likishakufa, mimi na wewe tunabaki kwenye ile nyumba afu wewe. Yaani ninavyokupenda Lazizi, niko tayari kufa, niko tayari nikifa nizikwe na picha yako. Nani? Shoga yangu nani Vikoba Mwajuma. Nakuletea sasa hivi la mchezo eh?
We. Unataka upeleke hela mchezo huko ukachezewe kabisa.
Naongea na simu.
Unaongea na simu? Kata simu yako basi kwanza tuyamalize. Nitakudondosha fenesi la kichwa hapa. Yaani mie nikienda shamba kumbe waongea na bwanayo.
Umerudi?
Huo shangilia sasa. Kwa hiyo mimi nikienda shamba kwa hiyo waongea na bwanazo.
Nimeongea na bwana gani mie? Mimi nina bwana yaani ukitoa wewe na bwana wangu mwingine Yesu peke yake.
Sasa kuanzia leo utakusanya vilago vyako uondoke.
Ah, mimi nilikuja na nguo sijaja na vilago. Siwezi nikaondoka.
Basi.
Yaani nimekuja na nguo niondoke na vilago? Ah, we! Bado kabisa mamkuu.
Unasemaje wewe?
Nimekuja na vitu kwa hivi ninavyokuambia hapo na niambia eti oh, kusanya vilago vyako. Wewe vilago unavijua? Kwanza picha linaanza mimi ndo ninakulisha humu ndani. Lile shamba kule chini unaenda kulisimamia la nani? Vipi wewe? Na kuweka ndani alafu nataka kuleta kimdomo mdomo, ha unasemaje? Ha nisiongee naye tusile. Nisiongee naye tusile.
Kuna bwana, nilikuwa mimi nakutania tu na wewe
Aya, ongea na mme mwenzio, msalimie.
ulikuwa.
Msalimie, subiri kwanza. Baby.
Ashindwe.
Liko hapa. Kayayuka. Una bahati mshenzi. Na nakwambiaje? Kama unanisikia popote hapo ulipo, wewe ndio utakusanya vilago vyako uondoke. Shenzi mwili mzima.
Singomaza. Mpunguze kutuomba hela wanaume, tunachoka sisi, tunachoka.
Ami wenzio naona aibu.
Sasa unaona aibu vitu vingine, mbona huoni aibu tena?
Vitu gani kwamba usioni aibu? Wewe niliwahi kukupa kipi hicho ambacho hakina aibu mamkubwa? Unataka nikuchambe hapa. Nini? Una maana gani? Wewe mtu mzima ujielewi eh? Tena koma siku nyingine kuniambia vitu vya ovyo, wewe jukwai.
Basi sasa usiondoke basi.
Unataka nini? Hebu ongea haraka haraka. Mimi mwaka nakwambia naona aibu, ina maana nakurahisishia kazi.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi ukinikubalia, mimi niko tayari kukupa mapapai.
Mapapai?
Yani
Na mapapai pale kwangu kwa hivi ninavyokuambia mamkubwa. Umesikia nataka kulainisha choo na mipapai nakwambia na mapapai mpaka natupa. Wewe ujikwai, kama una cha maana koma kunizoea.
Sasa wewe mbona mimi sijamaliza, mbona wanawake vijijini mpo hivi? Basi sawa, mimi hapa mimi wenzako nakupenda.
Ehe. Mtu kanitongoza kaenda kujificha. Unafanyaje?
Sasa kwa hiyo umenikubalia au umenikataa?
Sasa kwa nini unaenda kujificha huko? Ni jamani, kumbe watu wanahangaika mijini huko kutafuta machizi, machizi anaokota makopo, tupo nayo huko kijijini yamejaa. Sasa kuna mbona unanipata kuna kujificha kule, unang'ata kucha na midevu hiyo, baba wewe ni aibu.
Sasa unijibu sasa.
Midevu kama Osama bin Laden, alafu unani
Sasa unijibu sasa, umenikubalia au umenikataa?
We bwana wewe, sikiliza. Waambie ndugu zako wakupeleke Mirembe. Iko Dodoma, hospitali ya machizi.
Mimi sitaki kusimamishwa na machizi tena. Ukiniona siku nyingine wa mkubwa ukome. Shenzi mwili mzima. Shoga yangu lile libwana juzi si limenikataa. Na hali mbaya na ule ndo alikuwa ameniweka mjini mamkubwa. Nisaidie hata 2000 shoga yangu, ama hata 2000 una hata buku. Hali yangu unauliza zile milioni 10. Amna milioni 10 zile, nimeamua kuzitupa watoto wachezee mamkubwa ujikwai. Mimi nina shida na hela basi sasa hivi nimeamua kujiingiza kwenye kilimo. Nalima ekari 800. Kwenye zile ekari 800 nalima mparachichi na matikiti maji. Sasa nina mpango niwe natoa mchele Dar nikiwa nauza Mbeya, mchele na maparachichi niwe natoa Dar nikauze Mbeya. Nasikia Mbeya watu wanatajirika.
Awe acha uongo. Si mwenye hata kupiga hujapiga, unajipigisha simu hapa za uongo uongo. Umempigia nani hapa? Kujipigisha pigisha simu hapa za hela hela. Huku Uswahilini utalogwa weye, utalogwa nakwambia, utalogwa. Kujifanya una hela weye, mipango ya hela yote unaifanya. Haya, uko ndani ya kutoshi kuongea na simu we.
Kwani wewe na mimi nani kamkuta mwenzie hapa? Picha linaanza.
Duniani ya hela unapo hilo swali lako.
Uponikuta hapa mlangoni kwa sababu wewe utakuwa unanitaka. Kwa sababu umeona mimi maisha yangu yamepanda bei baada ya kuona mimi sasa hivi nina viwanja na nina mashamba nalimisha watu, unaanza kunifatafata kwenye maisha yangu.
Wewe una mashamba wapi? Wewe mwenyewe ndo shamba unalimwa kila siku, unalimwa weye tu. Ukirudi hapa umechoka.
Huna lolote, maneno ya mkosaji hayo mamkubwa. Mimi najua wewe unanitaka muda mrefu sana. Na
Hizi simu zako tumezichoka. Unaacha kuongelea ndani, unakuja nje kujifanya una hela.
kwanza kitu natumia tunda. Maisha yangu yalivyopanda bei. Situmii simu za ovyo kama wewe unatumia. Umeona tunda ile?
Sasa hili si tunda umelitoa baada ya kutoa tunda?
Nimetoa tunda gani? Nimetoa tunda gani?
Tufanye tundamani. Haya, tufanye.
Au tunda kapachino? Wewe utakuwa na yako binafsi na huniwezi kwa sababu umeshaona mimi sasa hivi muda sio mrefu nahama nahamia kwenye nyumba yangu, natoka kwenye nyumba ya kupanga.
Wewe masepetu nini wewe?
Nani wa masepetu? Mimi wa masepetu?
Wewe masepetu? Ndio.
Shenzi mwili mzima tena koma, nani wa masepetu? Kama mimi wa masepetu, wewe diva divana.
Wewe bado utafute mtoto na unalala na manunu tu ndani, utapata mtoto lini wewe?
Wewe mbona umelala na mganga na hujapata mtoto? Wewe ujikwai.